Ndiye alitembezwa na wachawi. Nani ataniambia? Hebu njoo hapa uniambie. Jesus is Lord. Thank you. Huyu ni nani kwako? Njoo hapa. Ni ndugu yako?
Mume wangu.
Eh?
Ni mume wangu.
Mume wako? Huyu jamaa ameoa? Alikuwa lini?
2014.
2014. Kulikuwa na nini? Nini ilifanyika?
Litoka nje usiku sana.
Yeye ama wote? Wewe na yeye ama yeye peke yake?
Yeye peke yake. Saa 8. Rafa akapata mtu nje.
Saa 8 usiku. Alikuwa anaenda kufanya nini usiku?
Kujisaidia.
Mko na choo ya nje? Oh. Ah. Sasa alikutana na mtu jana. Na tangu wakati huo alirudi kama aongei.
Si jana. Siku wa kuamkia leo.
Si ndio? Okay. Anaitwa nani?
Rafael Ratemo.
Airademu. Rafael. Hiyo kazi ya wachawi imekwisha kwa jina la Yesu. Amen. Sasa fungua macho. Njoo. Njoo, njoo. Simama tu, achana na yeye. Njoo. Kazi ya wachawi imeisha, njoo. Naitwa Pastor Morwabe. I don't take time with Karibu. How are you? Mambo ya wachawi hatutaki 2 minutes. Amen. Yesu anakupenda. Amen. Amen. Thank you. My Father, kila kazi ya wachawi iliyofanyika hapa na wale wachawi walioifanya tunawarudishia vitu zao. Pokea! Ati sasa ni concentrate mambo ya wachawi, ati mtu aongee. Hapo nilitoka kitambo. Hiyo haina haja ulie. Umeshangaa? Hebu njoo uniambie, naona umefurahi. Njoo njoo, huyo, njoo mama. Amen. Umeshangaa nini? Umeshangaa nini? Ati amesimama na ati ameangalia. Simama tu hapa nakurudishia bwana yako sahi. Rafael njoo. Njoo simama. Yesu amekutendea wema. Mwinue wanaume. Thank you. Thank you. Simama tu bwana. Simama karibu na mke wako. Unajua huyu? Unamjua? Anaitwa nani?
Edna.
Wewe unaitwa nani? Ah, nyamaza. Msikuwe excited. Unajua wachawi ni opportunity. Jumamosi tutatembea juu yao kama nani. Ah. Mimi najua nikiongea hapa mnaniangalia kama katuni mpaka. Wachawi, let me tell you about Nyasaye. Wachawi is not anything to think about. Ni ile tu nikiwafundisha amshikanishi. Unaitwa nani?
Rafael.
Rafael nani?
Ratemo.
Ratemo, nyumbani ni wapi?
Menyingwa.
Menyingwa. Nini ilifanyika?
Toka saa 8 ya usiku. Wakati mlisikia radi ya mvua ilikuwa inapiga.
Ndio.
Nikaona kama vitu inapisha pisha nje, nikasema kwani niende niangalie ng'ombe. Nijisaidie. Nilipofika nyumba ya ng'ombe nikapata imefunguliwa, jikoni imefunguliwa. Nikashangaa, tulifunga, nani alifungua? Kidogo kidogo nilistukia watu kwa wingi. Mmoja akajitokeza ni wa karibu hapo kwetu, akaniambia usiniseme, ukinisema utaona. Na mimi nikakuja nikamwambia mke wangu, wamefungua nyumba zote mpaka za ng'ombe. Akaniambia, Uliwapata wapi? Nikamwambia hii ni story mrefu sana, wacha mimi niende nilale. Nikaingia nikalala. Nilipolala hata sasa ndio nimestukia niko hapa.
Somebody shout hallelujah! Wapi ule ndugu yake amemleta hapa? Hebu njoo mumwambie ni nini ilifanyika mpaka ameshtukia kwa hapa. Na hata wewe unalia. Hata wewe macho unalia machozi bwana. Ilikuwa namna gani?
Mimi nilikuwa nimelala kwa nyumba asubuhi, mvua ilikuwa inanyesha. Ndugu yangu akanipigia simu eti ndugu yetu alipatwa na watu usiku, amelala, afungui macho, aongei. Nikamwambia wacha nikuje. Nikaenda huko. Mapasta wengine hapo Minyingo akakuja wakamuombea, wakampea chumvi akunywe na maji. Haikufanya kitu.
Usicheke, kila mtu anatembea na ufunuo wake.
Kidogo.
Mimi Bwana aliniambia my operation ni wachawi. Hiyo tutafyeka Kisii. Unajua msiwahi chekelea mchungaji yeyote. Kuna wengine wanafanya kitu hawakuambiwa. Najua kama hujaitwa kwa upande wa wachawi usijirasimishe. Bwana aliniambia hapa nitakanyaga uchawi. Mungu akaniambia na kutuma kama fimbo ya kuokoa Wakisii kutoka kwa minyororo ya wachawi. Kwa hiyo msisikie ati pastor wamepea yeye chumvi, hakuna kitu, alafu mfikirie hapana, hata wao wako na ufunuo wa chumvi. Mimi hata niliona nikianza kuleta anointing oil hapa mtasema yani pastor angeweza kama si anointing oil. Mimi nilitumwa, hii ni sehemu yangu to correct error and to overpower the powers of the enemy in this land. Ninajua wachawi wapo na ninajua niko na dawa yao kwa jina la Yesu. Na
Nilipofika tukaomba na ndugu yangu, nikamwambia wacha tutafute gari, hakuwa anachoweza kukaa. Nikatafuta gari nikaita rafiki yangu tunafanya na yeye taksi, akakuja akampepa tukamleta hapa.
Sasa wewe ulikuwa unategemea kutakuwa namna gani ya?
Mimi nimekuwa nikija hapa sana, nimeona. Ndio maana nikajua akija hapa tu atapona.
Amen. Hata haijachukua 1 minute umeshangaa. Mke wake alikuja akielezea akilia. Hebu tuambie wewe umeona nini sasa? Ninyi ndio mashahidi, maana mimi sikuwa huko usiku.
Nimestuka.
Eh?
Stuka.
Umestuka kwa nini?
Tu amesimama peke yake na ameongea.
Amesimama peke yake, ameona na ameongea. Sasa Rafael, nisikilize. Ninyi kama familia msiogope. Mimi sitaki utangaze huyo mama uliyemuona hapa, lakini utaniambia. Lakini pia na mimi nakutuma kwake. Asijaribu tena. Yes. Menyingwa si ni hapa. Mwambie, si unamjua? Si unamjua? Mwambie sasa umetoka kwa Pastor Morwabe. Na atakuona hivi karibuni kama tuko kwa hewa atakuwa ameona. Hao wachawi msiwaogope. Bora mumshikilie Yesu. Tutafyeka wote kwa jina la Yesu. Enyi wachawi wamenyingwa. Angalia huyu kijana ni kama ule wa Kebiri aliletwa hapa naye hakuwa anaongea. Nikawaambia wachawi wa Kebiri, wacha hii unyokonyoko. Msiniangalie kama kijana wa hapa nyumbani. Wacha hii ujinga. Walikataa kusikia. Kama wamepaki ni wachache. Wachawi wamenyingwa, nisikilize. Huyu ameletwa hapa. Hiki sio kitu cha kutengenezwa, maana huyo mama si utanipea chini ama utaniamini kwamba ukinipea atakumaliza. Onye kindu mubasto tumire na Nyasaye gento ngeyo barakore aso mwana oyo ase rieta lya Hakuna. Msiogope na maisha yenu yatakuwa salama, watoto wenu wamefunikwa, familia yenu imefunikwa kuanzia sasa.
Na nikiongea wanajua imefunikwa. Kwa hiyo usiogope.
Kuku wangu si ni panya zimetumwa, nimejaribu kuziwekea dawa haziendi. Kinunua maandazi nasiwekea zinafuka, hiyo maandazi zinaenda. Hata nyama ukisiwekea zinafuka zinaenda zinakuangalia.
Panya. Wewe utawaona huko, si utafika huko utaona. Wewe jua tu umefungua ukurasa mpya. Bora umshikilie nani? Yesu. Hiyo ukurasa umefunga.
Mimi ni kama Mungu alikuwa anataka nichue hapa ndio nileta hao ndugu zangu. Mke wangu alikuwa wa simu, nilimleta hapa. Ndio nikachua hapa. Sasa vile leo niliona hii nikasema acha tukuje hapa. Hata yeye amerudi, ameanza kurudi vizuri.
Apigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo nilikuwa natoa tangazo kwa wachawi wamenyingwa, hatutakuja hapo. Ninyi ndio mtakuja hapa kuomba msamaha. Na kuanzia Nyaura, Menyingwa mpaka Utamba, mutayarisha kama hamtoroki kwa Yesu. Wiki hii ndio wiki yenu ya mwisho. Jiandae, ambia wenyekiti hapo Menyingwa tumetuma ujumbe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu yuko na wewe, Yesu yuko na nyinyi, msiogope. Nenda kwa furaha. Unasikiaje sasa mwili?
Kwa sawa.
Uko sawa. Sasa niletee anointing oil yangu. Niletee anointing oil yangu. Yesu makofi mazuri. Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia. Sifu Bwana.
Wa mabwana, shangilia.
Sijasikia kelele.
Piga kelele kwa Bwana, shangilia, shangilia,
Anatembea peke yake sasa.
Sifu Bwana wa mabwana, shangilia. Piga kelele, piga kelele, shangilia, shangilia. Sifu Bwana, sifu Bwana, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, Bwana ametukuka, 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 milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka,